Picha zimeendelea kusambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii kuhusiana na mpira ambao unatumika katika kombe la dunia huko Qatar, mashindano hayo ambayo yapo mwaka huu 2022, na zikionyesha kuna sehemu moja hivi ambayo inaonyesha kama kuna nyaya hivi kwa ndani, halafu kuna kifaa hivi. Sasa maswali yakawa yameibuka kwamba ni nini hasa ambacho kilikuwa kinaendelea ndani yake, lakini taarifa zinasema kwamba ni mpira maalum ambao umetengenezwa na umewachukua Adidas takriban miaka 3 ili kuweza kukamilisha kabisa, na pia imeelezwa kwamba ni mpira ambao unachajiwa na hiyo ni kwa ajili tu ya kupata umeme katika kifaa ambacho kimefungwa ndani ya mpira huo, kusense ama kuhisi, na kimewekwa kwa ajili ya kufuatilia kwa karibu sana kuhusiana na uelekeo wa mpira wenyewe, labda pengine umetoka, pengine ni mfungaji ni nani. Itakumbukwa pia ni kifaa ambacho kilitumika katika kuamua goli kati ya Bruno Fernandes pamoja na Cristiano Ronaldo. Lilikuwa ni goli la nani, ambapo Bruno akawa amepewa na FIFA kwamba hilo goli ni la kwako, kwa sababu kifaa kilichoko ndani ya mpira kilionyesha kwamba ule mpira ulipigwa mara moja tu na ulitokea kwa Bruno, kwa Ronaldo hakuugusa mpaka unakwenda wavuni. Kwa hivyo ni maajabu ya mpira ambao unatumika kwa sasa katika kombe la dunia huko Qatar, ukiwa una vifaa maalum kabisa tena vinachajiwa. Na pia maelezo zaidi ni kuhusiana na utofauti wake na mipira mingine, hii ikiwa ni pamoja na kurahisisha baadhi ya mambo ambayo yanakuwa yanatatiza, pengine labda hata VAR ilishindwa, lakini wenyewe unasaidia kwa namna moja ama nyingine. Vipi bana? Tazama picha hizo na mtazamo wowote, weka komenti yako hapo chini.